Karibu tena mtazamaji. Kwenye taarifa ambayo tulikuwa tumeipatia kipaumbele ni kwamba mzozo wa uongozi katika kanisa la Methodist la Changamwe katika kaunti ya Mombasa ulikithiri hii leo baada ya waumini kuzuia kuingia kanisani. Waumini waliofika kwa ibada ya kanisa walilazimika kurejea nyumbani baada ya kupata kanisa hilo likiwa limefungwa na wakazuiwa kuingia. Waumini hao wakiongozwa na mwenyekiti Munjuri Ikiamba wanamshutumu msimamizi mkuu wa eneo la Changamwe Kasisi Joshua Rikanya kwa ubadhirifu wa pesa, wakishinikiza uongozi wa kanisa hilo kuchukua hatua. Walisema watashinikiza uwajibikaji, wakitishia kuchukua hatua za kisheria iwapo uongozi wa kanisa hilo hautachukua hatua.
Kutoka Juni mpaka saa hizi tunaongea hivi, tumeenda kule kwa polisi. Polisi tukienda kule tunapelekwa hivi na hivi, kwa sababu wao vile wanasema ni kwamba hakuna mahali tunaweza enda, kwa sababu wanajuana na polisi wote, wanajuana kila kitu. Kwa hivyo kanisa yetu vile tuko saa hizi mpaka saa hizi polisi hayaweza kuwaresti, hawaweza hata kuandika ma statement.
Tutapitia kwa vitengo vya mahakama kutafuta usawa, kutafuta haki.
Ni mara ya pili kanisa ikiwa imefungwa, sisi tunakataa kuingia. Na ninaomba kitu kingine, polisi ambao wanaotumikia wananchi ambao ni wanyonge ama ambao wanaotaka haki, ninaomba ya kwamba wawe wanafata haki. Hii ni mara ya pili polisi wakiwa wanatuzuia sisi kuhudumu katika kanisa.